Lakini pia kwa niaba ya serikali nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kutoa pole kwa mtihani huu ambao tumeupata kwa kupata ajali ya moto hoteli zetu tano hizi. Kwa kweli ni jambo gumu, lakini ni mtihani wa Mwenyezi Mungu, tunapaswa tuupokee. Hata hivyo, nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kuwashukuru sana wananchi, maana nimepata taarifa kwamba pamoja na juhudi zote ambazo zimefanyika, lakini wananchi wa maeneo ya jirani walifanya kazi kubwa ya kutoa mashirikiano ya kuhakikisha kwamba moto huu unaendelea kudhibitiwa. Lakini niwashukuru sana wenzetu wa zimamoto. Naelewa na mimi nimeona kwenye picha zile ukubwa wa moto ulivyokuwa, wingi ule, lakini na juhudi ambayo zimamoto walikuwa wanaichukua. Na tunakushukuruni sana wenzetu zimamoto kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Endeleeni kutimiza majukumu hayo kwa ajili ya maslahi ya taifa letu. Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikushukuruni sana. Mara baada ya kutokea hili, mkoa ulichukua juhudi kubwa sana kupitia ngazi tofauti. Tumepata taarifa, lakini pia wizara nao walikuja wakakaa na wawekezaji hawa kuwaeleza uhalisia, lakini kuendelea kuwapa moyo kwa niaba ya serikali. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana wewe pamoja na timu yako. Ndugu wananchi, sote tunafahamu umuhimu wa utalii ndani ya nchi yetu. Hili ni jambo lisilopingika. Sote tunategemea utalii na lazima tuhakikishe kwamba tunaendelea kuweka mazingira mazuri. Hichi ambacho kimejitokeza ni kitu ambacho kiko nje ya uwezo wetu. Sote tusingependa kwamba moto utokee, lakini umetokea kutokana na sababu mbalimbali ambazo taarifa na wataalamu wetu baadaye watatuambia chanzo hasa cha moto ilikuwa nini. Lakini niwaombe sana wawekezaji, kwanza baada ya pole, lakini waelewe kwamba serikali yao ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Mwinyi tuko pamoja nanyi kwa mtihani huu ambao umetokea, na tutaendelea kutoa mashirikiano kwa nyanja zote kuhakikisha kwamba sekta yetu hii ya utalii inaendelea kufanya vizuri ndani ya nchi yetu siku zijazo na zijazo na zijazo zaidi. Ndugu zangu wananchi, niwaombe maeneo haya ambayo tunawekeza, mwaka jana nilikuja huku, nadhani ilikuwa mwaka jana ile nilikuja huku, kuna maeneo Jambiani, ilikuwa Jambiani tokezea kesi kama hizi, na mimi nikashauri nikasema ni vyema wawekezaji wetu hawa wangeangalia sana umuhimu wa kuwa na bima kwenye maeneo yao. Hoteli inapoungua ama kitu chochote kinachoharibika, kama bima ipo, maana yake athari inakuwa ni ndogo. Mwaka jana ule tulikuta hoteli moja, sikumbuki jina, lakini alinihakikishia pale pale kwamba bwana, sisi baada ya miezi 4 utakuta eneo hili tumekamilisha, na ni kweli ilikuwa imekaa vizuri sana. Sasa niwaombe wale ambao bado hawajakata bima, basi wahakikishe wanakata bima ili kujiwekea mazingira mazuri ikitokea, maana wengine wanakwepa kwamba inaweza tukapita mwaka mzima ikawa salama, na ndio tunavyoomba. Lakini hili ni jambo ambalo linakuwa halileti habari. Hii ni jambo ndo maafa inavyokuwa, linatokea bila kutegemea. Kwa hiyo niwaombe wawekezaji, ukiamua kuwekeza katika jambo kama hili, usione tabu kwenda kukata bima kwa kiasi ambacho kimewekwa kwa mujibu wa utaratibu. Lakini pia wenzetu wa utalii, Mheshimiwa Waziri, nadhani imefika pahala sasa kuangalia moja katika hizi taratibu zetu za uwekezaji, basi tu insist kwamba kuwe na bima ili kuwapunguzia matatizo once inapotokea jambo kama hili. Lakini jambo la pili ni wahakikishie kwamba huduma ambazo zinastahiki zikiwemo huduma za umeme, kama ambavyo Mheshimiwa Waziri na mkoa ambao umechukua juhudi hiyo, huduma hizo zitarudi kwa haraka sana. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuagize huduma zote ambazo zinastahiki ambazo zinatoka kwa upande wa serikali zirudi hapa kwa haraka, na kama kutakuwa kuna changamoto yoyote usiache kuwasiliana nami ili kuona kwamba tuna push ili watu hawa waendelee kupata huduma na kazi ziweze kuendelea.
Nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa mawazo ambayo umenipa pale mwanzo wakati tunaingia, namna ya kuondosha yale mabaki ambayo wengi walipenda yapitie huku baharini. Nadhani Mheshimiwa Waziri, ile ni jambo jema sana. Hatua ambayo mmeifikiria ni hatua ya msingi sana, na mimi nakushukuruni sana. Shirikianeni na mkoa na wilaya na timu zetu zote pamoja na kamisheni yetu ya kukabiliana na maafa, muhakikishe kwamba jambo lile linafanyika kwa umakini kabisa bila ya kutoa athari yoyote kwa watalii wetu. Lakini niwaombe wananchi wa maeneo jirani tuendelee kutoa mashirikiano. Hichi kitendo ambacho mmekifanya kwa kweli ni kitendo cha kiungwana sana, na sote tunaridhika na juhudi ambayo mmeichukua. Vinginevyo leo tungekuwa tunazungumzia athari kubwa zaidi ya hii ambayo tumeichukua. Niwaombe wawekezaji wetu, tutarudi tu katika hali zetu za kawaida, na sisi serikali tuko tayari kutoa ushirikiano wa aina zote. Rais wetu Dr. Hussein Mwinyi ameniagiza mimi msaidizi wake nije niwaone, na bahati mbaya ilikuwa tuje jana, lakini ikatokezea dharura ambayo ni ya kibinadamu isingeweza kuepukika, tukalazimika kwenda huko, lakini leo nashukuru nimefika. Lakini hata hivyo serikali pia ilifika, kwa sababu waziri mkuu wa mkoa na timu yake, mkuu wa wilaya na timu yake, kamisheni ya kukabiliana na maafa, wote wamekuja kwa niaba ya serikali. Kwa hiyo tutaendelea kuwaunga mkono, na muwe na amani kuwekeza Zanzibar, muwe na amani kwamba serikali yenu ya awamu ya 8 itaendelea kutoa mashirikiano makubwa kwa namna zote. Na sisi yale yote ambayo yanahitajika kufanyika kwa upande wa serikali chini ya waziri wetu, waziri wa utalii na mambo ya kale, chini ya mkuu wa mkoa wetu na timu yake, basi tutayafanya kwa haraka zaidi ili muweze kurudi katika hali zenu za kawaida. Niendelee kuwapa pole kwa niaba ya serikali na niseme kwamba mtihani huu kibiashara za aina hii mara nyingi inakuwa inajitokeza, tunapaswa tujipange ili tuone namna gani ya kukabiliana na haya. Na lile ombi ambalo limeletwa hapa la namna ya wenzetu wa zimamoto kuwa na kituo karibu, hii sasa tutasubiri ripoti. Ripoti itakuja serikalini, basi tutaijadili, tutaangalia. Tukiona kuna haja ya kufanya hivyo, na wahakikishie serikali haitasita kufanya hivyo, na tutafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba tunakuwa karibu sana na wawekezaji wetu, tunakuwa karibu sana na wananchi, lakini serikali yenu ipo nanyi bega kwa bega kuhakikisha kwamba mnafanya biashara zenu salama kabisa. Niwaombe wananchi lakini na watalii ambao wametokea kipindi hichi ambayo imetokea kadhia hii kwamba wawe wavumilivu na wastahamilivu. Tunaamini na nimefurahi kuona kwamba baadhi ya maeneo tayari huduma zimeanza kurudi. Naamini na nyingine zote zitaendelea kurudi ndani ya kipindi kifupi kijacho.